Hivi karibuni nchini Kongo kumekuwa na mapigano kati ya wanajeshi wa nchi ya Kongo na wanajeshi wa M23, ambapo mapigano hayo yalianza kwenye mji wa Goma na kusababisha vurugu kuenea hadi kwenye mji mkuu wa Kongo ambao ni Kinshasa. Na vurugu hizo ziliendelea kwenye jiji hilo la Kinshasa na kusababisha waandamanaji hao kwenye jiji la Kinshasa kuchoma balozi za Ufaransa, Marekani, Kenya, Rwanda na Uganda kwa madai kuwa nchi hizo zimekuwa zikiwafadhili wanajeshi hao wa makundi ya M23. Lawama nyingi amekuwa akipewa rais wa Rwanda Paul Kagame kwa kushutumiwa kuwa yeye ni kati ya wale ambao wanawaunga mkono na kuwafadhili wanajeshi hao wa M23. Rais wa nchi ya Rwanda Paul Kagame amekanusha vikali madai hayo ya rais wa Kongo na kusema kuwa Rwanda haiwaungi mkono wanajeshi hao wa M23, na akaongezea akasema kuwa wanajeshi hao wa M23 ni raia wa nchi ya Kongo.
M23 are not Rwandans, please. These are Congolese, and one time he accepts it, then another time he says, no, part of it is yes, and then the other part is from Rwanda, and these are the. He keeps on going. And how do we, leaders of our own countries, accept this to go on forever and just accept that we shall be manipulated by Tshisekedi or whoever is supporting him?
Hata mwandishi wa habari mmoja alipouliza wanajeshi hao wa M23 kuwa kama wanafadhiliwa na nchi ya Rwanda, wanajeshi hao wa M23 walikataa, wakasema kuwa wao ni raia wa nchi ya Kongo.
If Rwanda wasn't supporting you, could you have taken Goma?
No, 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 no.
Could you have taken Goma without?
That is, no, no, that is not true, my sister.
So Rwanda hasn't been
Nous sommes une armée du Congolais. Nous sommes
We are a Congolese army. We are Congolese. We fight for a fair and noble cause. We are Congolese. We are not helped by Rwanda.
No, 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 let's talk that.
Could you have done this without them?
Rais huyo wa nchi ya Rwanda aliongezea akasema kuwa amejitahidi mara nyingi kumshauri rais wa Kongo ili watafute suluhisho la migogoro kwenye maeneo hayo ambayo yamekuwa yakileta shida baina ya nchi hizo mbili, lakini rais huyo wa Kongo Felix Tshisekedi amekuwa haonyeshi juhudi zozote za kuonesha ushirikiano na nchi hiyo ya Rwanda. Pia hivi karibuni serikali ya nchi ya Kongo iliwakamata Wachina watatu waliokuwa wanataka kuvuka mipaka ya nchi ya Kongo wakiwa na kiasi taslim cha dola 400,000 za Marekani pamoja na dhahabu, ambapo inaonekana kuwa Wachina hao hawakufuata taratibu za kisheria za nchi ya Kongo, hivyo Wachina hao walihukumiwa miaka 10 jela. Lakini cha kushangaza, siku chache baadaye mahakama ya Bukavu iliwaachilia huru Wachina hao watatu ambao walikamatwa kwenye tukio hilo. Vilevile nchini Kenya pia kuna Wachina watatu ambao wamekamatwa wakifanya shughuli za uchimbaji wa madini kinyume cha sheria. Nchini Tanzania siku ya tarehe 27 na 28 mwezi wa kwanza kulikuwa na tukio la mkutano wa Mission 300 African Energy Summit, ambapo lengo la mkutano huo ni kutaka kuhakikisha kuwa inapo